Karibu kwenye chaneli yetu ya Liwoko Channel. Kwa majina naitwa Jeremia Liwoko. Leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya mtu anayekupenda anakuaje. Mtu anayekupenda, yani ukajua kwa okay, huyu ananipenda. Ana sifa zipi kwako? Au anakuaje? Naposema mtu anayekupenda ni yule ambaye mko kwenye mahusiano. Napozungumzia mahusiano sio shangazi na mjomba, nazungumzia mahusiano ya kimapenzi. Kwamba mpo kwenye mahusiano, kwamba okay, ananipenda au ameanza kuondoka au ameanza kunichoka. Ndio maana nikakwambia leo nikuongee hii habari ya mtu anayekupenda. Kwa hiyo wewe utaona tu kwamba sasa bado tuko vile vile. Iko hivi, mtu anayekupenda kwanza hajifichi. Hajifichi hata kidogo. Utaona kwamba anakuthamini. Lazima ajue unaendeleaje. Yaani haiwezi kapita siku hajawasiliana na wewe. Lazima awasiliane na wewe ili ajue unaendeleaje. Hata kama hujajibu meseji, yeye anaweza akatuma tena, akatuma tena na tena. Na kama salio limeisha ndio zimebaki hizo meseji, atahangaika apate salio akupigie kwa sababu hujajibu. Hiyo yote ni nini? Ni upendo. Hiyo ishara. Mbili, huyu mtu yuko radhi kufanya chochote kwa ajili yako. Sio mpaka uambiwe, yani utaona tu kwamba okay, sasa mimi napendwa. Yaani kulingana na care ya yule mtu. Ukitangaza tu kitu kidogo kwamba kichwa naona kinauma, kumbe ni hali tu ya kawaida ambayo ingekuwa akupenda angesema basi okay utakunywa pana, lakini kichwa kinauma. Subiri nakuja. Yaani aulize habari sijui umemeza dawa, nakuja. Hiyo nimemeza dawa labda yuko mbali sasa, kwamba mazingira ya kufikia ni nani. Sasa tunazungumzia ni upendo wa ndani. Sio kwamba huyu mtu eti ametengenezwa, sio amefanywa nini, hapana. Kwa nini inakuwa hivi? Upendo uko namna hii. Hayo kwenye hayo mapenzi sasa upendo uko hivi. Huyu mtu ambaye tayari wako kwenye mapenzi, huo upendo wake sio ule wa kawaida. Ndio naotaka nikwambie sasa. Mwanamke anapomheshimu huyo mpenzi wake, mara nyingi huyo mpenzi hana udhuru, lazima ampende. Yaani hiyo ni lazima, ni automatically kwamba huyu anapomheshimu yule mpenzi wake, yule mpenzi wake anampenda. Yaani yule mwanaume analazimika tu kupenda. Yaani hata kama alipenda kidogo, unajiongeza wenyewe kwa sababu huyu mwanamke ameheshimu. Kwamba okay, naomba muda fulani njoo. Yule binti akanyanyuka akaenda kwa wakati ule. Kuna jambo fulani moja mbili yule akalifanya. Yaani huyu mwanaume lazima atakuwa atampenda mpaka kiasi kwamba watu watasema huyu kuna kitu kamwekea au kuna jambo lolote limefanyika, lakini hakuna. Huo ni upendo unakuja baada ya mwanamke kuwa msikivu. Huo upendo unajizalisha wenyewe siku hadi siku. Umeona? Sasa huyu mwanaume anapopenda namna hiyo, yani anapopenda, kwa sababu si wanaume wengi wameumbwa kutamani asilimia kubwa. Anatamani, yeye ni mtu wa kutamani tu, lakini upendo mwanamke ndo anasababisha. Yaani mwanamke ndo anasababisha apendwe na mwanaume. Lakini mwanaume kama mwanaume, ile kupenda mara nyingi huwa ni uongo. Ni lugha tu za uongo kwamba okay, nimekupenda nataka niwe na wewe. Wewe hajakupenda, amekutamani, anataka awe na wewe ili aanze kukupenda. Hiyo ndo lugha nyepesi, kwa sababu kama kakwambia hivyo, kuna watu zaidi ya 100 kwa siku hiyo kawaambia kama hivyo. Unafikiri ni wote kawapenda? Hapana, au amewatamani. Ila mtakavyoanza safari ya hayo mapenzi ndivyo ambavyo ataanza kukupenda kwa yale utakayoyafanya. Hakupendi kwa sababu amekuona, anakupenda kwa vile utakavyovifanya mkiwa kwenye hayo mapenzi sasa. Kwa hiyo vile vitu atakavyokufanyia, zile care za mpenzi wako ndizo zitaonyesha sasa kwamba yes, huyu sasa mwenzangu na niko naye, na yale malengo nayo yapanga yatapata nguvu sasa. Yakishapata nguvu, ndo pale tunakosema kwamba nini sasa, hawa watu sasa hakuna cha kuwaachanisha. Sio kwamba mpaka wao waseme kwenye wanapofika sehemu ya kuoana kwamba kwenye shida na raha sijui kifo kitatutenganisha. Hapana, yaani nyinyi raia mtaanza kusema nyie kwamba kwa jinsi hao watu walivyo, sawa, swala la kuachana labda kifo. Kwa Mazingira waliojitengenezea wenyewe. Kwa hiyo upendo una kawaida ya kujisema wenyewe. Mtu anakujali, ukitaka hiki anakupa, vingine anakuletea bila we kuomba. Kwa mfano ameshajua tayari, binti ameshajua tayari mpenzi wangu anapenda mashati ya aina fulani. Unashangaa katoka kaenda siku hiyo, ah, vipi uko wapi, njoo sehemu fulani sio na nini. Ukafika pale, unashangaa fumba macho, akakupa ile, akatoa ile zawadi, akakuvalisha au akakushikisha, akakwambia fungua, ukicheki yenyewe. Umeona vitu kama hivi, yani unaona kabisa huyu mtu niko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo kama uko ndani, kwa hiyo lazima kuna vitu atavifanya vinavyonihusu mimi kwa sababu niko ndani yake. Kwa hiyo na huyu naye anapofanya vile hivyo vitu, unajikuta tu kwamba sasa mko ulimwengu mwingine, kwa sababu tayari huyu mtu ameshaonyesha upendo kwako. Kwa hiyo hayo ndiyo yanaonyesha kwamba huyu mtu kweli ananipenda, ni yale matendo anayoyafanya. Hususan kama mwanaume huwa anajali, yani anakuthamini unapoumia na yeye anaumia hivyo hivyo, unapopata shida yoyote, yani hataki kwanza upate shida. Linapotokea tatizo, yani yeye ni wa kwanza, yani ukimwambia tu anakuja, haijalishi kwenye mazingira gani, na yeye anashiriki. Kwa hiyo utaona hayo ni mapenzi. Kama ni binti, unakuta ukipata shida fulani, naye unaona kabisa huyu mtu kweli anaumia kwenye kiwango kile ambacho mimi nipo. Unaona? Sio ile ya mapicha picha kwamba nakuigizia ili uone namna gani kwa sababu labda una fedha. Maanake mwingine akishakuona tayari una fedha, anataka aekti maisha ili kwamba akuchukulia ile fedha. Yani kwamba si unamsaidia. Yani mapenzi yanakuwa yapo, ila sasa anakuektia. Ile unajua kwa sababu vinakuwa vyenyewe viko juu. Yani viko nje ya mwili, sio ndani. Vitu vya kutoka ndani unaona mtu anashiriki kwenye mapito yako. Yani unapitia magumu, anashiriki. Yani kifamilia anaweza asishiriki moja kwa moja kwa sababu labda hamjaoana, lakini anashiriki kutokana kwamba si wewe upo connection kwamba pale nyumbani kuna issue moja inatakiwa, lakini hiyo issue inatakiwa moja mbili tatu. Yeye anasema basi subiri, mimi nitaongea na mtu fulani hivi na hivi, mkienda kule kila kitu mtakuta tayari. Kwa hiyo mtu aonekani kule kwenye familia, lakini kwa sababu wewe anayekupenda umeshiriki, yeye ndo anaenda kutengeneza mazingira kule, alafu nyinyi mtakapofika kwenye lile jambo mnataka kulifanya labda la kifamilia na nini, umeona linapita tu. Kwa mfano labda kulikuwa na majina ya familia, kuna jambo fulani nataka lifanyike labda kwa ajili ya saini ya kiongozi fulani, mtu mkubwa wa serikali, yeye anafahamiana naye, kwa hiyo anaenda kuweka mazingira sawa, kila kitu, kama kuna vya kulipia, nyinyi mkienda kule ni kupita tu. Huo nini sasa? Ni upendo, kwa sababu anashiriki zile adha unazopitia, changamoto unazopitia, yeye anazishiriki. Mtu ambaye hakupendi ndo kama yule nilivyosema, anaweka umbali na wewe, yani ukipata shida yeye kwake sio tatizo, yani ni vitu tu anavichukulia vya kawaida, kwa sababu ule upendo kwake haupo. Maybe alitaka labda awe tu na wewe kwa muda then aendelee na maisha yake, au huwa mara nyingi care hawana, majibu yao yanakuwa sio mazuri, yanakuwa sio mazuri kwa maana ya kwamba ni kama kuna kitu anakificha, yani anakificha kitu fulani ili wewe usiweze kujua. Umeona? Yani kwa lugha nyingine tunatumia yani wanafiki nafiki fulani. Hawashiriki. Yani sababu anakuwa nazo nyingi, baby mimi nina shida fulani naumwa, nataka niende labda hospitali kufanya jambo fulani, anakuambia bwana samahani ningekuja ila sasa sasa hapa nilipo kutoka ndo shida, basi baadaye nikitoka nitakufuata. Umeona sasa hivi? Lakini anayekupenda hawezi kufanya hivyo. Hawezi kufanya hivyo. Atafanya kwa kila hali ili mradi tu wewe upate nafuu, yani upone, yani utoke kwenye hiyo changamoto. Huyo ndo mtu ambaye anakupenda, anashiriki na wewe kwenye changamoto bega na bega, na anakuwa na mipango endelevu kwako. Anakuwa na mipango endelevu kwamba bwana tutafanya hivi, kitakuwa vile, kitakuwa vile, alafu anakupangia hata wewe kwamba okay, kama hivyo kwa nini usiendelee? Kwa mfano maisha labda form 4 akaamua tu bana, sasa sikiliza, kwa sababu mazingira nayo kidogo namna gani, hebu risiti ili uweze kufanyaje kuendelea, utakapofika hatua fulani ili ufanye 1 2 3. Hayo ndo nini sasa? Huo ndo upendo. Huyo ndo mtu ambaye anakupenda, yani anakutakia mema, mnapanga ya kesho mpaka ya kesho kutwa, yani anashiriki kwenye changamoto zako. Kwa hiyo ukiona hayo, jua kabisa huyu mtu ananipenda na ana nia ya kuwa na mimi 99.8%. Hiyo ingine unamwachia Mungu, usimalize kwa sababu wewe binadamu. Kwa hiyo sasa usije ukasahau, usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe, Comment, kisha comment tayari una like na kushare, ili video inayokuja sasa ni nzuri, utafurahi, utajifunza. Unatakiwa ujifunze zaidi, hata kama unajua, unatakiwa ujue zaidi. Utavijua vingi, lakini sio vyote. Hivi vitu ni maisha yetu, lazima tuvifahamu, tuvijue, tujifunze kila itwapo leo. Ungana na Liwoko Channel ili uweze kupata vitu zaidi. Karibu. Bye.